أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الكرام وأصحابه ذوي شرف العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu yangu mtazamaji ndani ya studio hizi za Al Huda TV, katika maisha ya wema waliotangulia, ndani yake muna ibra na mafunzo yaliyokuwa makubwa kwa watu wenye mazingatio. Hakuna watu bora miongoni mwa watu bora katika umma huyu tuliomo ndanimo, umma wa Bwana Mtume Muhammad, kama wale walioishi pamoja na Bwana Mtume Muhammad ambao ni masahaba zake Bwana Mtume
يتركون أسافل مكة من أتباع محمد يقتحمون أقداس الكعبة. لا وهبل، بل نقذف بهم إلى نار ذات لهب.
au wanafunzi zake Bwana Mtume. Tukapendelea tuchukue mafunzo au darsa maalumu ya kueleza maisha ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad,
لم يبق منها غير كلمة واحدة: باسمك اللهم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
ili tukikanyaga pale walipokanyaga wao tutafaulu kama walivyofaulu. Na leo tumekuletea kisa cha sahabiyul jalil maarufu, anajulikana kwa jina la Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Sahaba huyu ni mmoja kati ya masahaba ambayo alisikika Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah akizungumza akasema, kunalia hilaki ya watu, akasema haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdullah ibn Hudhafa wa ana abda'u bidhalik. Alisikika Umar akisema ni haki juu ya kila Muislamu kubusu kichwa cha Abdullah ibn Hudhafa, na mimi ni wa mwanzo kufanya hivyo. Umar akabusu kichwa cha Abdullah na Waislamu wote waliokuwa zama zile wakabusu kichwa chake Abdullah ibn Hudhafa. Yapi yaliyotokea? Nini alichokifanya bwana huyu mpaka Umar akabusu kichwa na Waislamu wote wakabusu kichwa chake? Ungana na mimi katika habari hizi za kukuhadithia na kukuhabarisha na kukusomesha habari za kijana huyu aloishi pamoja na Bwana Mtume Muhammad na akasoma katika chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Batalu qissatina hadhihi rajulun min as-sahabati yud'a Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Shujaa wa kisa chetu hichi ni mmoja kati ya masahaba wa Bwana Mtume anayejulikana kwa jina la Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Laqad kana fi wus'i at-tarikh an yamurra bihadha ar-rajuli kama marra bimalayin al-arab min qabli. Historia imemtaja bwana huyu, imepita historia kwa kumtaja bwana huyu kama vile ilivyopita kueleza mamilioni ya Waarabu kabla yake, duna an ya'baha lahum au yakhturu lahu ala balin, bila ya kuwa kuwatilia manani wale waliopita au hata wao kumfikiria bwana huyu. Huyu bwana Abdullah ibn Hudhafa. Lakini al-islam al-azima ataha li Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi an yulqa sayyid ad-dunya fi zamanihi. Uislamu uliotukuka umempa Abdullah ibn Hudhafa, umemruhusu Abdullah ibn Hudhafa kukutana na mabwana wawili wakubwa duniani katika zama zake, wafalme wawili tishio duniani. Abdullah ibn Hudhafa alikutana nao face to face. Zama hizo za Bwana Mtume Muhammad alikuwa bwana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Kisra, alikuwa ni mfalme wa Kaisar. Alikuwa na bwana mwingine anaitwa Kaisar. Kisra ni mfalme wa Furs na Kaisar ni mfalme wa Rum. Rumi na Fursi ndio ilikuwa nchi tishio zama hizo. Ni kama leo tuseme Marekani na Mrusi. Zama hizo ilikuwa Mfursi na Mrumi ni watu ambao walijidhatiti wakatawala dunia. Wao walikuwa si wafalme, bali walikuwa ni empire. Juu yao, chini yao wanatawala wafalme wengine. Ni mtu mmoja lakini anatawala zaidi ya nchi 10 na kuendelea. Ni watu walikuwa na maarifa, ni watu walikuwa na ujuzi, ni watu walikuwa na jeshi, ni watu walikuwa na mali, ni watu walikuwa na vifao. Upambanaji na kupigana walikuwa wanafahamu. Jina lao lilitembea ulimwengu mzima, na kila mwenye kusikia jina la hao watu wawili alikuwa lazima moyo wake upate msisimuko na upate hofu kwa hilo. Uislamu ukamfanya huyu bwana Abdallah akakutana na Kisra, akakutana na Kaisar. Wa an takuna lahu ma'a kulli minhuma qissatin ma tazalu ta'iha dhakiratu dahari. Na visa vyote hivi viwili vya hawa mabwana wawili kukutana na huyu mmoja kati ya wanafunzi wa Bwana Mtume, tutakueleza visa vyao, na bado inakumbukwa na kumbukumbu ya wakati wote habari zao. Kadhalika kusimuliwa na ulimi wa historia, habari zao zimesimuliwa na elimu ya historia. Tuingie sasa katika mkao wa kula, nikueleze habari za Abdullahi pamoja na mfalme wa Fursi ambayo ni Kisra. Amma qissatuhu ma'a Kisra maliki al-Fursi fakanat fi sanati as-sadisati lilhijra حين عزم النبي صلى الله عليه وسلم أن يبعث طائفة من أصحابه بكتب إلى ملوك الأعاجم يدعوهم فيها إلى الإسلام. Kisa cha Abdullah ibn Hudhafa pamoja na Kisra kilitokea mwaka wa sita. Mwaka wa sita wa Kiislamu ndo mwaka ambao huyu bwana alikutana na mfalme Kisra. Mwaka huyo wa sita, pale ambapo Bwana Mtume alipotia maazimio ya kutuma kundi miongoni mwa masahaba, akawapa na ujumbe na barua maalumu, wapeleke hizo barua kwa wafalme mbalimbali ulimwenguni, wafalme wa Kiarabu na wafalme wa Kiajemi. Wa Kiajemi maana wasiokuwa Waarabu. Mtume anataka kuitangaza da'wa yake kimataifa. Mwaka huyo wa sita akawa ameandika risala mbalimbali na kuzituma katika wafalme mbalimbali duniani kuwaita katika Uislamu. Laqad kana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam yuqaddiru khuturatan hadhihi almuhimma. Bwana Mtume juu lake sala na salamu alithamini uzito wa ujumbe huyu. Fahaulai rusulu sayadhhabuna ila biladin naiyatin la ahda lahum biha min qabl. Hawa mitume ambao watakaotumwa, wale wajumbe watakaotumwa wanakwenda katika nchi ambazo masikini ndo walikuwa hawajafika katika nchi hizo huko kabla. Kwa hakika walikuwa hawajui hizo nchi huko awali, ndo mara ya kwanza watakuwa wameingia katika nchi hizo. Wahum yajhaluna lughati tilka albilad, kadhalika masikini hawajui lugha ya hiyo miji. Ni miji ambayo si ya Waarabu, wao ni Waarabu, wanatumwa na mtume katika miji ambayo hawaelewani lugha na watu wa miji hiyo. Wala yaarifuna shay'an an amzijati mulukiha, wala hawafahamu chochote kabisa, hawafahamu chochote katika ufalme huyo ambao wanatumwa. Alafu baya zaidi, wanawaita watu, wanawaita wafalme ila tarki adiyanihim, kuacha zile dini yao, waachane na zile dini zao, wajishushe ule ufalme na sulta waliokuwa nao. Wadukhulu fi dini qaumin kanu ila al-amsi al-qaribi min ba'di atba'ihim, na wafuate waingie katika dini ambazo za watu ambao juzi tu au jana walikuwa hawa watu ni wafuasi wao. Tizama hii hali jinsi ilivyo, wanaitwa wafalme kuwafuata watu ambao walikuwa ni wafasi wa hawa mabwana. Kwa kweli safari ilikuwa si safari nyepesi. Innaha rihlatun khatira, ni safari nzito na ni safari yenye uhatari kweli kweli. Mpaka wao wenyewe masahaba walikuwa wanazungumza, wanasema Adhahibu fiha mafqudun walaidu minha mauludun, mwenye kutoka akatumwa na mtume kwenda katika hizo nchi tumempoteza. Wanajua huyu akenda kutokamana na ubabe wa wale wafalme, kutokamana na ujeuri wa wafalme na nafasi ambazo walizonazo, wanasema huyu tukimtuma kwa wafalme wale harudi, mafqudun, tumempoteza kabisa, huyu atakufa. Walaidu minha mauludun, na ule ambaye atakayepata bakhti akaokoka akarudi salama kutoka katika mikono ya hao wafalme, basi huyo tunamhesabu kwamba amezaliwa upya. Ilikuwa ni hatari na ni safari nzito kweli kweli. Lidha jamaa rasulu alayhi salatu wassalam washabah, Mtume aliwakusanya masahaba mwaka huyo wa sita. Moja, waqama fihim khatiba, Mtume akasimama kuwa kama khatibu, akawahutubia, akaanza kumshukuru Allah, akamsalia Mtume juu lake sala na salamu, kisha akatoa shahada. Amma ba'd, Mtume akasema amma baada ya hayo. Masahaba wamemzunguka, masahaba wanamsikiliza. Mtume akazungumza akasema, fa inni uridu an ab'atha ba'dakum ila muluki al-a'ajim fala takhtalifu alayya kama ikhtalafat banu Israila ala Isa ibn Maryam, hakika yangu mimi ninachotaka, nataka kutuma baadhi yenu katika wafalme wa Kiajemi, wafalme wasiokuwa Waarabu, hivyo musinipinge kama jinsi Banu Israila walivyompinga Isa ibn Maryam. Masahaba waliposikia vile wakasema, nahnu ya Rasul Allah nuaddi anka ma turid, sisi ya Rasul Allah tutatekeleza kile unachokitaka wewe, sema sisi tupo tayari. Fabaathna haithu shi'ta, tutume popote unapopataka, sisi tupo tayari kwenda pale ambapo utakapotutuma. Hapo ndipo Bwana Mtume juu lake sala na salamu akachukua zile barua sita akawakabidhi masahaba sita miongoni mwa makundi wa masahaba, liyahmilu kutubahu ila muluki alarabi walajam, ili wabebe hizi barua wawapelekee wafalme wa Kiajemi na wafalme wa Kiarabu. Wakana ahadu haulai sita Abdullah ibn Hudhafa Sahmi, miongoni mwa watu sita waliopewa hizo barua mmoja wao alikuwa ni huyo bwana anayetukaza kikao hichi, Abdullahi ibn Hudhafa. Bwana Mtume naye akampa barua ampelekee mfalme. Faqad ikhtayara lihamli risalati nabiyi sallallahu alayhi wasallam ila Kisra maliki lfurs, yeye akawa amechaguliwa kubeba barua ya Mtume kumpelekea mfalme Kisra ambaye alikuwa ni mfalme wa Furs, mfalme tishio duniani. Jina lake linatisha, jina lake likitajwa kila mtu alikuwa akitetemeka zama hizo. Jahaza Abdullah ibn Hudhafa rahilatah, Abdullah ibn Hudhafa akaandaa safari yake. Wawaddaa sahibatahu wa waladah, akawaaga jamaa zake, wake zake na watoto zake, akapita katika lengo lake, akavuka milima na mabonde, milima ikamnyanyua, mabonde yakamshusha. Wahidan faridan laysa ma'ahu illa Allah, kaondoka peke yake, mmoja mpweke, hakuna ambaye yuko pamoja naye isipokuwa Allah jalla fi'ula. Kaanza safari kutoka pale Madina mpaka Fursi, anapeleka ujumbe wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatta balagha diyara Faris, alikwenda Abdullahi mpaka akafika katika majumba ya Fursi. Majumba ya Fursi ameyaona. Fastadhana bidukhuli ala malkiha, akaomba idhni aingie kuonana na mfalme wa Fursi, na akawaeleza kwamba amekuja na ujumbe kutoka kwa kiongozi wa Waislamu Madina. Wafalme walikuwa ni watu ambao wakisikia kwamba kuna ujumbe unatoka labda kwa kiongozi mwenzao, wanaopokea kwa uzuri. Alipopewa habari mfalme Kisra kwamba kuna ujumbe unakuja, kuna mtu amekuja na risala, amekuja na barua, basi alichokifanya akaambiwa wale wanajeshi wake, askari zake, waweze kupamba ile ikulu, Ikulu yake waipendezeshe. Wadaa udhamaa farisi lihudhuri majlisihi fahadharu, akawaita wale viongozi wote wa Fursi, wale mawaziri sawa, wabunge, wale waheshimiwa kubwa kubwa wote, akasema lazima wahudhurie katika hicho kikao cha kumpokea mgeni maalumu. Tuache Mfalme Kisra anaandaa mazingira ya kumpokea mjumbe aliotumwa na Bwana Mtume Muhammad. Ungana na mimi katika kipindi kijacho kwa kueleza nini kilichofuatia na yapi aliyofanya Mfalme Kisra kwa kupokea ujumbe huyo wa Bwana Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hivi yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.